Yaani kitu kikubwa hiko hata ukiniamsha usiku wa manane ambacho nakichukia ni beef ambazo hazina A wala B. Yaani unajua kwa sisi, mimi nimekulia hapa nilipo, watu wanauliza, "Jay, mbona uko kwenye game kwa miaka mingi?" Talent ipo, najua Mungu anakupa talent haishagi. Hata wasanii mnaosema wamepotea bado wana talent zao. Ni strategies tu ndo zimewafanya wamenasa. Lakini nikwambie kitu kimoja. Chuki inasababisha kitu kibaya sana na hata Mungu anapunguza zile blessing kwako. Wasanii wengi wa sasa hivi badala ya kushindana kwa mafanikio, wengi wanachukiana. Yaani mtu hapendi kumuona mwenzake yuko pale. Anatamani tu awe pale lakini anataka mshushe yule akae yeye. Wakati mimi ningekuona wewe umefanikiwa, ningeweza kukuomba, bwana umepitaje hapa?
Unaona?
Ile kitu ndio inaturudisha huku nyuma. Tuna talent yale ya juu. Yaani ukiuliza Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara, Bongo inaongoza kwa talent. Lakini tunakosa maarifa, tumejaa wivu, tumejaa chuki, tumejaa envy na vitu vingine kama hivyo. Hiyo kitu inaniumiza sana kwa sababu tunajikuta kwamba talent zetu zinashindwa kutanua kwa sababu tu ya chuki ambazo hazina kichwa wala miguu.